Kwa haraka tena sana ili kutoa nafasi kwa wenzangu ambao watapresent, lakini vile vile kwa kuzingatia muda tulionao, ni vizuri mkasikiliza. Wengine mnafanya biashara, lakini pia nawatumia kama jeshi langu au jeshi letu kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja wetu anachokifanya ni sauti kwa mwenzake mahali alipo. Na ndio maana hata kwenye mitandao mbalimbali tumekuwa tukisaidiana. Ukiona jambo baya au jambo linasema juu ya mwenzako, unamstua, unamsaidia. Kwa hiyo na mimi ukielewa hapa, maana yake najua utanisaidia kwa namna moja au nyingine kuelimisha, kunistua au kusahihisha mtu ambayo anapotoka. Sawa. Kwa hiyo nitasema kwa ufupi sana, kwa haraka, lakini nadhani tutaelewana kwa machache. Naitaka tu niseme tu ili ni vizuri tu mkafahamu kwamba tunasimamia mambo gani, lakini kwa kifupi tutasema tu zile kodi ambazo tunasimamia kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, kodi za mapato ikiwemo mshahara wako, tunapokata pale ni mapato yako, kufanya biashara kwenye mishahara yao ni kodi za mapato. Sitaenda kwa undani. Kodi ya ongezeko la thamani wanaita hii kodi ya mlaji, na ndio maana tunasisitiza dai risiti, kwa sababu usipopewa risiti wewe umelipa kodi kwa kodi ya ongezeko la thamani, sio mfanya biashara, umelipa wewe 18% unalipa wewe, unampa nafasi ya kuiweka mfukoni yake, anaimeka na familia yake. Kwa hiyo dai risiti. Ushuru wa forodha, ukiagiza gari kutoka nje, ukiagiza chochote, ushuru wa forodha uko pale, ni kodi inalipwa. Kwa hiyo tunaisimamia hiyo. Ushuru wa bidhaa, ushuru wa bidhaa unawekwa kutokana na inaweza kuwekwa kiwango fulani kwa ajili ya either kudiscourage habit fulani au kudiscourage matumizi wa bidhaa ya aina fulani. Ndio maana mnaposikia ile uchakavu kwenye magari yaliyotumika zaidi ya miaka 10, nia ni kudiscourage importation ya magari zaidi ya miaka 10. Ndio unakuta ushuru wa bidhaa. Ukikuta ushuru wa bidhaa kwenye sigara, kwenye pombe na kadhalika, ni kudiscourage ile habit ya kutumia bidhaa hiyo ili ipungue, au ni kwa kuwa demand yake haiwezi kubadilika kwa haraka, kwa sababu itaweza kubadilika kwa haraka, ni sehemu ambayo unaweza kupata kodi kwa urahisi. Kwa ukipandisha, unajua wataendelea kuvuta tu, wataendelea kunywa tu, kwa hiyo unajua pale utapata. Lakini pia kuna ushuru wa stamp. Naomba nilizungumzie kidogo, kwa sababu wengi humu tunafanya makosa kwenye ushuru wa stamp au stamp duty. Wengi wetu tunafanya mikataba, tunaandika mikataba, na naamini kwamba humu ndani kuna baadhi yetu wanasheria ambao wamesoma sheria japo sio mawakili. Mara nyingi tunapoandika mikataba, tukishamaliza kuandika mikataba, unachukua mkataba wako unaweka kwenye drawer. Huo mkataba wako bila stamp ya ushuru ni fake. Ukienda mahakamani ukapata mwanasheria mzuri akasimamia vizuri, huo mkataba wako ni invalid bila stamp duty. Ile stamp, zile stamp vile vidogo vidogo, isipowekwa hiyo, huo mkataba sio halali. Stamp ile inahalalisha mkataba. Ndio maana ukitaka kupata ile kadi ya gari, ile copy ile, unaambiwa bandika zile stamp, inakuwa certified, that is now valid. Mikataba iko hivyo pia. Nadhani pia hapo hiyo mmeelimika, si ndio? Ni faida mojawapo. Kingine kwa ufupi sana ni ada na tozo mbalimbali. Nadhani kama mnafahamu, mwaka jana, mwaka juzi na mwaka jana tumeongezewa maeneo ya kukusanya kodi, lakini sisi tunaziita ada na tozo upande wa majengo. Nadhani mmesikia na tunaendelea kukusanya, ambao tulikuwa tunakusanya na halmashauri, mabango na vile kwenye michezo ya kubahatisha. Kwa ufupi hayo ndio tunayoyafanya kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, na kitu tulichokifanya kinaangukia katika mambo hayo. Ningeweza kwenda kwa undani zaidi, lakini muda hauniruhusu. Kwa hiyo nitaenda kwa haraka haraka. Nimezungumza mambo ya makusanyo, makusanyo, makusanyo. Wengine wanakuja na takwimu zao, wenye takwimu ni sisi, tunakusanya sisi, lakini wengine wanaibuka na takwimu zao ambazo hawazijui zimetoka wapi. Lakini kwa haraka kama tulivyosema na kama ambavyo amesema mkurugenzi basi, taarifa hizi ziko na utaratibu wa kuzitoa, basi inaturahisishia watu kujua nini kinaendelea. Kwa kifupi tu, watu wengine wanasema maybe hatutoe kwa mwezi mwezi kama tulikuwa tunatoa zamani. Tumejiwekea utaratibu wa kutoa kwa kila robo ya mwaka, kila robo baada ya miezi mitatu mitatu, sio kila mwezi mwezi. Sasa watu wakichelewa kidogo, watu wanaona kwamba tumechelewa, lakini tunatoa kila baada ya miezi Mitatu. Hizo ni za mwaka ule uliopita. Mwaka huu tuko hapo. Hayo ni makusanyo yetu mpaka Desemba. Ya January na February nayo, lakini siwezi kuyatoa hapa kwa sababu tarehe rasmi ya kutoa ya miezi mitatu ambayo inaishia March itakuwa ni tarehe 9 au 10 ya mwezi ujao. Tutatoa ya miezi 9 kuanzia Julai mosi hadi March 31. Lakini kwa ufupi tu, kama mnavyoona makusanyo yetu katika mwaka wa fedha ambao tunaendelea nao, hatujashuka. Bado tuko trilioni 1 na kadhalika. Kuna mtu mmoja alisema tunakusanya bilioni 650. Sasa na wengine wakasema hayo makusanyo tumefoji, lakini si rahisi ukafoji takwimu ambazo zinaenda sehemu nyingi. Utaumbuka tu baada ya muda na utakuwa kama ile kampuni ya Marekani inaitwa Enron ambao walifanya ukaguzi kwa miaka kadhaa, siku ya siku wakaumbuka. Sisi hesabu zetu hizo hapo, lakini ile hesabu ya kwenye blue pale ningependa tu kusisitiza kwamba ilikuwa ni makusanyo ya kipekee. TRA haijawahi kukusanya 1.6 trillion katika mwezi wowote tangu mamlaka mapato yaanze. Kwa hiyo Desemba ilikuwa ni mwezi ambao ni phenomenal. Lakini pia mtaangalia kwamba mwezi wa Septemba, Desemba inaonekana makusanyo yanakuwa juu zaidi. Ile miezi ambayo inaishia quarter ya mwezi kunakuwa na makusanyo zaidi kwa sababu ni peak months. Kwa hiyo mwezi wa tatu mtegemee pia kutakuwa na makusanyo makubwa kuliko miezi mingine kwa sababu ni mwezi ambao ni peak. Alafu mwezi wa sita pia. Nitaka tukushare nanyi kwa ufupi. Jambo lingine ni swala la TIN. Kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, ni vizuri mkayafahamu. Nadhani mlisikia mwezi January tulianza kampeni kubwa sana ya kusajili walipa kodi. Hesabu ya walipa kodi tuliyokuwa nayo mpaka sasa hivi ilikuwa kama milioni 2.5. Ukiangalia population ya watu milioni 50 ni namba ndogo sana. Japo kuna hesabu nyingine ambayo inabidi ifafanue. Kwa nchi zingine, kila mmoja wenu ambaye analipa kodi kutokana na mshahara wake angekuwa mlipa kodi peke yake. Kwa Tanzania utaratibu wetu ni kwamba mwajiri ndiye anaonekana mlipa kodi, japo anawalipa kodi chini yake. Kwa hiyo anapoleta figure pale, kwa mfano TRA tuko 5,000 na ikija pale figure iji ya watu, iji mtu mmoja mmoja watu 5,000 na inakuja TRA pale ndio anaonekana mlipa kodi. Kwa wakati mwingine namba hii inaweza ikawa debatable. Tuko 2.5 walipa kodi, lakini ndani ya hao kuna watu wengine zaidi ambao wanalipa kodi. Lakini pamoja na hayo, kwa wale ambao wanafanya biashara, hasa wale zile biashara mbalimbali, tunatambua kwamba kuna watu wengi sana hawana TIN number au namba ya utambulisho wa mlipa kodi, na sababu ziko nyingi. Zingine sababu za mlipa kodi kutotaka kufanya hivyo ili asilipe kodi. Ziko sababu ambazo hatuwezi kuzikataa, zinasababishwa zingine na watumishi wetu, lakini ziko sababu zinasababishwa na vishoka. Ukija kupata TIN unakutana na mtu mlangoni anakuambia unaenda kupata nini TIN, mimi nitakusaidia utaipata kwa siku moja, lakini leta 50,000. Sasa tegemea na uharaka wako. Una haraka unataka upate TIN, ufungue biashara, ufungue account, uombe mkopo, yeye atakwambia 100,000 probably. Sasa tumeanza campaign ambayo tunasisitiza TIN ni bure, na ndio maana nime highlight pale TIN ni bure, na TIN inatolewa kwa mtu ambaye ana miaka 18 na kuendelea kama anafanya biashara. Na tumeanzisha utaratibu ambao hapo awali kuna wale wafanya biashara ambao ni wadogo wadogo walikuwa wanalazimika anapokuja kupata TIN anapigiwa hesabu makadirio ya kodi yake atayolipa. Yule hataki kutengeneza hesabu zile audited, anataka kutengeneza kuleta kwa sababu tuzi hata kumbukumbu. Alikuwa anapigiwa hesabu kwamba we kwa mwaka utalipa 150,000 au 260,000 na kadhalika, na inagawanywa kwa kwota nne, alafu naambiwa ile kwota ya kwanza unailipa ndio tunakupa TIN. Hakika tumeona hili sio fair kwa walipa kodi, tumeliondoa. Tunataka anze, tutampa TIN bure, tunafanya hivyo. Tumeanza kampeni kwa nchi nzima, nadhani mnaiona, ambao tujawafikia kwenye halmashauri zenu, kwenye mikoa yenu, mtatuona huko, kazi hii inaendelea. Nadhani Dar es Salaam mmeona kule Gongo la Mboto, Chanika, na kwa muda wa wiki mbili tumekusanya, nadhani tumeunganisha zaidi ya walipa kodi 1,000 ambao in fact hawakuwa kwenye database yetu. Sasa eneo moja tu hilo, you can imagine watu wangapi nchi nzima ambao bado hawajasajiliwa. Tumelenga kupata walipa kodi milioni 1 mpaka mwisho wa mwaka huu wa fedha. Lakini kwa wale ambao mnafanya biashara ni fursa ya kipekee, itumieni, waambieni ndugu zenu kwamba TIN ni bure na hulipii mwanzo, unalipa ndani ya siku 90, kwa maana ya kwamba tunataka ufanye biashara kwanza ndipo ulipe. Vinginevyo tukisema lipa kota ya kwanza, maana yake tunakwambia kata kwenye mtaji wako ulipe kodi kabla hata hujatengeneza pesa. Kwa hiyo it's not fair. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo.
Lakini nizungumzie hili linalotuhusu wote. Pia kushare experiences, nini tumefanya. Tunafikishaje elimu au taarifa kwa wadau wetu? Tuna njia mbalimbali tunazitumia kama Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tunatumia press release kama kawaida, press conferences kama kawaida, seminar, washa na majukwaa ya wadau. Majukwaa ya wadau, ili nimeona nilizungumzie kidogo. Majukwaa ya wadau. Huwa tunakusanya wadau wa aina mbalimbali tunazungumza nao. Na kwa mwaka huu tumeliboresha zaidi. Katika ngazi ya mikoa kuna ile mikutano ya RCC ambayo mwenyekiti anakuwa mkuu wa mkoa na ukuwepo wa kamati ya ulinzi na usalama na watu wengine ndani ya mkoa, na katika level ya wilaya vile vile. Tumeamua kutumia kamati hizi kwa sababu mkuu wa mkoa akiitisha kikao, hakika wadau wote wanakuja. Lakini pia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wamekuwa mstari wa mbele kutupa support katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tukaona tukitumia structure hiyo itatupa wepesi wa kupata support pale ambapo tunakwama. Kwa hiyo tunatumia structure hiyo. Kwa wenzetu ambao wako kwa halmashauri sehemu mbalimbali, mara kwa mara tutakuwa tunawafikia ili tupe msaada wa aina mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha hilo, ile mradi kwamba tuhakikishe kwamba makusanyo yanafikiwa vizuri. Kuna makundi maalum, unakuta kuna makundi maalum ya wafanyabiashara, unakuta wakandarasi, kuna watu wa maua kwa mfano kwa hapa Arusha, kuna watu wa madini. Hamwezi kuzungumza lugha sawa. Changamoto zao ni tofauti, transporters tofauti na mtu wa madini, mtachanganyana hapo, lazima unakaa nao katika makundi yao. Upande wa kujenga uelewa wa kodi kuanzia ngazi za chini kabisa, tunavyo vilabu vya kodi. Nadhani mmekuwa mkiona tufanya mashindano kila mwisho wa mwaka, vilabu vya kodi mashuleni, hasa shule za sekondari. Tumeenda pia sasa hivi kwenye vyuo vya elimu ya juu. Yote ni kwa ajili ya kujenga walipa kodi wa baadaye, kwa sababu tumetambua kwamba watu wengi ambao ni wazima tumepitia katika nyakati ambazo huenda hawakupitia katika mfumo wa kulipa kodi. Kwa tukaona ni vizuri tukajenga hao vijana kuanzia chini. Na kwa mfano mwisho wa mwaka jana Dar es Salaam tulikuwa na shule 44 zilishindanishwa na zikapata zawadi mbalimbali, lakini nia ni kuwajengea uwezo na kujua masuala ya kodi. Hao ni wafanya biashara wa baadaye, wafanyakazi wa baadaye, wengine watumishi wa TRA wa baadaye. Na kwa taarifa yenu tu, mfano mdogo sana, tunaye staff mmoja hapa TRA Arusha ambaye alitoka katika mfumo huo, alikuwa ni kwenye tax club ya shule mojawapo huko alikokuwa chini. Sasa hivi ni assistant manager sasa hivi Arusha hapa. Kwa hiyo wanasema wengine watakuwa wafanyakazi wa baadaye, wengine washauri wa kodi, wengine wafanya biashara. Kwa hiyo mtu anapokuwa angalau anakuwa na elimu ya kodi na baadaye inasaidia jamii anayoishi nayo kuweza kuielimisha, hata vyuo vya elimu ya juu. Wiki ya elimu kama ambavyo umeona tumeanza wiki iliyopita, tumefanya nchi nzima, tulianza na makao makuu ya mikoa. Kote ijayo tunaenda sasa kwenye wilaya moja moja katika kila mkoa, na tutakuwa endelevu tunafanya hivyo, tunapokea malalamiko, tunaelimisha, tunapokea mirejesho na inatusaidia kuboresha mambo mengi sana ambayo tunayafanya. Huenda mengine tunayakosea, lakini mengine tulikuwa tuyajua, kwa tunaweza kuboresha zaidi. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tupo, ningeshauri sana mtembelee Facebook, Instagram, YouTube, pia Twitter, na pia tunayo TRA Online TV. Tunacho kituo cha huduma kwa wateja au kwa walipa kodi. Tunazo namba hizo, naomba mzitumie. Kituo hichi kinafanya kazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 1 usiku kila siku. Na namba hizo kama unavyoona zipo specifically selected kwa kurahisisha na ziweze kukumbukwa kwa urahisi. Na tunayo emails ambazo ukazitumia, website na information, lakini sisi kwenye website pia sio tu tuna website, lakini tuna website ya Kiswahili na Kiingereza, kwa sababu tuna policy ya ndani TRA kwamba tunawasiliana na Watanzania wengi ambao wazungumzaji wa Kiswahili, mtu asipate kikwazo wa kutopata taarifa. Tunacho post kwenye website ya Kiingereza lazima kiwepo kwenye website ya Kiswahili. Ndio maana unaona press release zetu kuna kwa ya Kiswahili na ya Kiingereza, chochote kwa sababu hizo hizo. Kwa hiyo chochote tunachoona kwenye Kiswahili, Kiingereza pia kipo. Vipindi vya TV msikose kuangalia vipindi. Hata leo kuna ITV saa 3:10 kuna kipindi chetu, na kesho kwenye TBC kuna kipindi Kodi kwa Maendeleo, kinakuwepo kila wiki. Naomba nimalizie ile bullet ya blue, ni muhimu sana niizungumzie. Pia tunajenga uwezo wa wanahabari, maana yake wao ni daraja kwetu, na kwa sababu hiyo tuko katika yale mashindano ya EJET mwaka wa 3. Nia yake ni kuhakikisha kwamba wanahabari wanahamasika kushindana na kuandika habari za kodi, Na hatimaye wanapopata tuzo inakuwa ni faraja kwao, lakini pia inakuwa faraja kwetu kwa sababu tunakuwa na watu wengi zaidi ambao wanaelimika na kuweza kujua masuala ya kodi na kuweza kuyaandika vizuri kwa ufasaha. Tunawapata training za ndani. Lakini zuri kuliko lote, kama mnaona pale nimeandika ATAF kwa kifupi. ATAF ni Africa Tax Administration Forum. Kuna jukwaa la taasisi za kodi katika bara la Afrika. Na Tanzania mwanachama. Hatujaishia kwenye AJAT. Tumepiga hatua zaidi kujenga uwezo, na tarehe 20 nadhani 25 napeleka waandishi wa habari 6 South Africa kuelimishwa kuhusu masuala ya kodi na kuungana na wenzao. Kinachonisikitisha tu ni kimoja tu. Taarifa hizi za hiyo training nimezituma kwa watu wengi, nadhani mmeziona hata zinasambazwa sana na watu wangu. Wanaochangamkia ni wachache. The program is fully sponsored by AFDB, fully sponsored. Lakini watu wanauliza kwanza, mimi nitapewa shilingi ngapi ya mfukoni? Mtu anasahau ujuzi anaenda kuupata na network anaenda kupata na kujenga uwezo katika kuandika habari za kodi. Ni changamoto katika jamii yetu. Naombeni sana, next time tukifanya hivyo, mu encourage wanahabari mnaowafahamu wakichangamkia fursa. Tunapeleka 6, of course na staff wawili wanakwenda, kwa hiyo watakuwa jumla 8 kutoka Tanzania.